Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ndugu yangu Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ilala Alkipenzi ndugu yangu Mnyipingu, Mheshimiwa Sekretari wa Hayat Ulama Almuslimina Sheikh Ibrahim Ghulam, Mheshimiwa Sheikh Ali Asa mkurugenzi wa Qur'ani tukufu katika jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani, watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, bora ya maamkizi ni maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa kweli ni wakati mwingine wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu leo tukiwa tunaanza Ramadhani mosi, lakini tuko katika kikao cha Qur'ani, Qur'ani ambayo imeshushwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, Qur'ani ndiyo utukufu wetu. Qur'ani ndiyo saada kwetu sisi. Qur'ani ndiyo sababu ya maendeleo kwetu sisi. Mwenye kushikamana na Qur'ani hapati hasara katika dunia wala akhera. Mwenye kuifuata Qur'ani mwisho wake ni mafanikio tu. Haya ameyaweka wazi mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli zake na katika vitendo vyake. Hivi tukiona watu wanakuwa na himma kubwa katika swala hili la Qur'ani, kuna faraja ya namna moja tunayoipata. Ni faraja kubwa kabisa kwamba watu wanamuelekea Mwenyezi Mungu kwa kutumia kitabu chake kama alivyosema. Kuna aya maarufu ambayo Mwenyezi Mungu anatukemea sana kuiweka mbali Qur'ani. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeiacha Qur'ani akaiweka pembeni, Mwenyezi Mungu anasema huyu atakuwa na maisha ya tabu. Haya maisha ya tabu hapa ni maisha ya hapa duniani. Mtu anayeiweka pembeni Qur'ani, maisha yake hapa duniani ni ya tabu sana, lakini Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya
Kiyama akiwa kipofu haoni, aseme kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi lima hashartani ama waqad kuntu basira, mbona umenifufua sioni leo huku wakati nilikuwa naona? Mwenyezi Mungu atamjibu, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, kama tulivyokuletea aya yetu, aya zetu ukazisahau pale duniani, na leo unasahaulika hapa. Ndugu zanguni, Qur'ani ndiyo maisha yetu. Qur'ani ndiyo pambo la watoto wetu. Hapati hasara anayeshikamana na Qur'ani, wala hawezi kujuta anayeshikamana na Qur'ani. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema hii Qur'ani yarfa'u bihi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Qur'ani hii ukishikamana nayo itakunyanyua daraja, itakunyanyua daraja. Ukiishika kwa ikhlasi itakunyanyua daraja, lakini ukiishika katika njia zilizokuwa sio sawasawa itakuangusha chini ya waliokuwa chini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na haki. Ndugu zanguni, ulimwengu wetu tunauona namna gani jinsi tunaokwenda nao. Ulimwengu umekuwa unatisha sasa hivi, hali ni ngumu, maadili yamekuwa ovyo kabisa, maadili yanatisha kabisa.
na kuangalia hivi vizazi vyetu ambavyo tunavyovilea, tunaweza tukaja kujuta baadaye, kwa nini hatukusimama imara na hivi vizazi. Mnaona mtu yuko tayari kusema lolote lile wakati wowote. Napenda kutoa mfano wa yule waziri wa ulinzi wa Uingereza. Waziri wa ulinzi, hebu chukua cheo kama mtu waziri wa ulinzi, lakini ni mwanamume anasema mimi nimeolewa, na ndoa yenyewe ya kuifanyia chumbani kwa siri kaifanyia hadharani, na vyombo vya habari vinaona.
Ili jambo limesajiliwa, ukitafuta tu katika YouTube utakwenda kukuta mambo kama hayo. Huu ndio ulimwengu wetu hivi sasa. Mwanamme anadai kwa wazi, kinywa wazi na kutafahari kwamba mimi nimeolewa. Faniyadhi billahi min dhalik. Tusione haya mambo yako kule na sisi tukasema tuko nayo mbali. Na ndio maana tunahimizana tuwalee watoto wetu katika maadili mema. Na maadili mema yanaanzia katika hii Qur'ani ambayo tunayoisomesha. Hawa watoto wanaohifadhi Qur'ani wakafundishwa tafsiri yake, wakapewa itikadi zake zikakaa katika nyoyo zao. Hii ndiyo kinga ya mambo haya tunayokwenda nayo. Na huu ulimwengu, haya mambo yanatisha, na wenzetu huwa wanayatengeneza mazingira alafu wanakutupieni nyinyi muhangaike nayo. Ndugu zanguni, tuishike Qur'ani kama muokozi wetu. Tusiishike Qur'ani kama kitabu cha kawaida kawaida tu. Inapendeza kuyaona mambo kama haya yanaingia katika mitaa kama hivi, bali tunatakiwa tuzidishe humo ndani ya mitaa humo, watoto wawe wanahifadhi Qur'ani na wanafundishwa maana ya Qur'ani, wanafundishwa Mtume kasema nini, wanafundishwa kila kitu, ili tuweze kuokoka na hii azma kubwa ambayo tuliokuwa nayo na hii dhima kubwa ambayo tuliokuwa nayo. Kuna watu wanahangaika na amani hivi sasa, nchi zao hazina amani. Amani yuko pacha kabisa na maadili. Panapokuwa na maadili mema, amani itatawala. Pindi yatakapoondoka maadili mema, amani haipo. Kwa hiyo tuienzi Qur'ani, tuimizane katika maadili, tuwalee watoto katika matendo yaliyokuwa mema. Jamii ikishakaa vizuri, amani itatawala, na haya mambo kama haya ndio yanaweza yakafanyika yakaendelea. Leo jambo kama hili huwezi kulifanya Kongo. Kukusanyika katika mazingira kama haya si mepesi. Hii amani tunaweza tukaichezea kwa sababu hatujajua madhara yake, lakini yakikukuta madhara yake ni kitu kisichokuwa na mfano. Tuienzi amani, tuwaenzi watoto wetu kuwafundisha Qur'ani, na sisi wenyewe tuingie katika Qur'ani. Qur'ani haikushushwa kwa ajili ya watoto wadogo. Qur'ani imeshushwa hudan linnasi, kwetu sisi. Wewe mama yangu, wewe dada yangu, wewe ndugu yangu, una nafasi gani katika Qur'ani? Kila mmoja ajiulize katika nafsi yake, hivi ana mchango gani katika swala zima la Qur'ani? Yeye mwenyewe anaishi vipi na Qur'ani? Toka Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani iliyofika sasa hivi, jifanyie tathmini, umesoma Qur'ani juzuu ngapi? Uko vipi? Au Qur'ani ndio umeiacha unakuja nayo tu katika masuala ya mashindano kama haya? Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Vijana wetu hawa wa Faraja Islamic Foundation, Mwenyezi Mungu awape moyo, awape nguvu, awape thabati. Haya ndiyo tunayoyahitaji katika jamii. Yazidi zidi sana haya. Haya yanayofanywa na Faraja na mfano wa haya ndiyo tunayoyahitaji katika jamii zetu. Na yasiwe yanasubiriwa Ramadhani mashehe. Qur'ani haikushushwa ili isomwe Ramadhani tu. Qur'ani inatakiwa ipenetrate katika muda wote na zama zote. Fainali tunaweza tukazifanya katika mwezi wa Ramadhani barakatan, lakini huko nyuma ya Ramadhani tunaweza tukafanya mambo kama haya ya namna moja au nyingine, na ubunifu wa namna moja au nyingine. Qur'ani ndiyo muokozi wetu. Ndugu zanguni, baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, na awape baraka wote ambao waliokuwa wenye kutoa mchango katika kufanikisha jambo hili adhimu. Awafungulie milango ya kheri na baraka na mafanikio. Na wasimamizi wa jambo hili, Mwenyezi Mungu awape nuru, awape nguvu, ili waweze kwenda juu na juu kila mwaka, ili tuweze kustawisha jamii yetu, kwani Qur'ani ni ustawi wa jamii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.